Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa msanii Chino Wanaman. Chino Wanaman bwana, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama Chino Kids 7 ameweka ujumbe, lakini pia ameambatanisha na video ambayo unaitazama hiyo. Hapo ni kwao kwa bibi yake ambako amekulia. Tunafahamu mastaa wengi wakipata pesa basi huanza kutumia mjini na maisha yanakuwa ni huku huku mjini, lakini Chino Wanaman kaona isiwe shida, mimi narudi kule kule nilikotoka ndo nakwenda kuwekeza, na hapa anamjengea bibi yake nyumba. Sasa ukiachana kumjengea nyumba, katika video ambayo ameweka ameelezea sehemu ambapo alikuwa analala. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika, alafu mwishoni nitakuachia video uone yeye mwenyewe akizungumza ni jinsi gani au ni wapi alikotoka na ni sehemu gani alikuwa analala huyo Chino Wanaman. Chino Wanaman ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram: cha kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kunibariki afya njema, busara na hekima, kwa kukumbuka nilipotoka. Kwanza ninayo furaha kubwa kukamilisha hili kwa bibi yangu kipenzi alionilea kwa mazingira magumu sana, na huku ndipo ela zenu mashabiki wangu ninapozielekezaga kwa kipindi hichi chote mlichonisapoti, na ndio maana hamnioni nikiwa na mademu kwenye mayachi. Pili, mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa baraka sana kwangu. Nimeweza kufanikisha vitu vingi sana na vikubwa kwenye maisha yangu. Ishara huu mwaka 2024 utakuwa mwaka wa baraka zaidi. Amina. I love you bibi yangu, hashtag hivyo. Sasa umeona ujumbe ambao ameuweka, lakini pia ameambatanisha na video ambayo unaitazama hapo. Sasa hapa nitakuachia video usikie, lakini pia uone mazingira jinsi yalivyo. Hapo ni kwa bibi yake Chino Wanaman. Hebu tazama video hiyo.
Hapa ndo nyumba mkubwa. Hey guys, look this, this is home. This is home. Nimekulia hapa. Hichi chumba ndo tulikuwa tunalala cha bibi. Hapa ndo nilipokulia, but right now look. Maembe hapa matamu mti huu. Na huu hapa. Ndio maembe matamu. Watu wanatoka mbali jamani. Life.